Saidia kuzuia kasoro za kuzaliwa kama vile kasoro kwenye uti wa mgongo ambao tunaita spinal bifida. Tukiachana na faida hiyo, pia machungwa yanampatia mama mjamzito faida ya vitamini B. Mbali na kutupatia faida ya folic acid, machungwa pia hutoa vitamini B kama vile B1, B2 ambao tunaita riboflavin na B6, ambazo hizi vitamini B zina jukumu katika kusaidia mfumo wa neva na kimetabolikia ya nishati. Faida nyingine ambayo ni nzuri zaidi ni nyuzinyuzi au kwa kitaalamu tunaita dietary fibers. Machungwa ni chanzo kizuri zaidi cha nyuzinyuzi za lishe, ambazo nyuzinyuzi hizi zinawezesha kusaidia katika kuzuia matatizo ya kawaida ya tumbo kama vile kufunga choo wakati wa ujauzito. Mbali na hivyo, machungwa pia husaidia kupunguza kichefuchefu kwa wajawazito. Baadhi ya wajawazito wanakabiliana na kichefuchefu hasa wakati wa asubuhi. Kula machungwa au kunywa juisi ya machungwa kunaweza kusaidia kupunguza hisia hizi za kichefuchefu. Faida nyingine na ya mwisho kwa siku ya leo, machungwa yana faida ya kuongeza nishati. Machungwa yanaweza kusaidia kutoa nishati kwa mjamzito kutokana na kiwango chake cha sukari asili pamoja na virutubisho. Kwa ujumla, mama mjamzito ni muhimu kula machungwa na matunda mengine kwa kiasi kama sehemu ya lishe yenye mizani wakati wa ujauzito. Kumbuka kuosha machungwa vizuri ili kuondoa uchafu na bakteria. Pia ni vyema kushauriana na daktari wako au mshauri wako wa lishe kuhusu lishe yako wakati wa ujauzito, kwani mahitaji yanaweza kutofautiana kulingana na hali yako binafsi. Asante kwa usikivu wako. Leo tumefikia mwisho katika mada yetu hii. Nikutakie utendaji kazi bora ndani ya Evergreen Ventures mpaka wiki lijalo, mpaka Jumatano ijayo. Asante sana.